Kama utaki wazazi wako watajwe, usitaje wazazi wa watu. Dawa ya moto ni moto. Umenisikia vizuri? Hii TikTok basi yenyu mnajifanya hapa tio nyinyi ndio mnajua kutusiana.
Lucky.
Mkituswa kidogo, askari. Ukisha kunywa kaunti ya 200 unakimbia police station kuniambia nini? Kama utaki mtoto wako atajwe, usitaje watoto wa watu. Nyakwar ndio wa kwanza kutusi watoto wa Cindy. Alisema mtoto wa Cindy analala chini kama nyoka. Mtoto wa Cindy ni big baby. Si alisema hapa TikTok. All of a sudden watoto wake ni special olund mean. Ha? So all of a sudden watoto wake ni special. Wengine ni chokora. Ha?
Collo, si mnaweza patana muongee hii kitu juu hii matusi
Tunaongea nini na mama mkubwa ananionea wivu? Size rika ya mama yangu. What are we going to discuss? What are we going to discuss? Jana usiku mzima Nyakwar amenitusi amejanitusi kuanzia 8:45 PM mpaka 4 AM. Alafu pombe zake zamuonyesha, wacha sasa niende ni report. Nishamtusi ya kutosha, wacha niende report. Askari, ya huyu mtu nimemtusi the whole night, like sio nimekuja kuchukua OB. So nipe tu OB alafu tutajua baadaye. Upani wafuo. Ha? Upani wafuo. Unafikiria wajinga wako Kenya? Waliisha. Ushatusi mtu the whole night. Sasa unabeba matako box, unaamka nayo. Wacha sasa niende report. Lakini nimemtusi, nimemchamba kweli kweli.
Hebu guys wekeni love love hapo chini because we are fighting things.
Nimemchamba kweli kweli. Sasa wacha niende ni report. Askari, ya nishatusi yeye, sasa ni report. Nipe OB hapo. Guys, we are not going to condone anything like that. Kama utaki watoto wako watukanwe, wacha kutusi watoto wa watu. Cindy Nyakwar Janeko alitusi mtoto wa Cindy hapa kidogo, mtoto akuwe mwenda wazimu. Alitusi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nyakwa na mseme niko na wivu, itaisha kwa view sasa.
Alafu Nyako unakumbuka Nyakwali, alafu Okote Omondi
Nyako, sikia nikwambie Geoffrey. Bwana, kwani utawala kila pahali kumemwagwa mawe. Kwenda kuzuu mawe ya mtu ni dakika ngapi?
wachili nikwambie utara.
Ha?
Alafu cheki Omondi,
Kwenda kuzuu mawe ya mtu ni dakika ngapi? Ha?
alafu mkumbuke hivi, unakumbuka ile siku Nyakwali alinikula pesa aka
Na ninawakumbusha hiyo picha ni kuma ya Nyako. Kuma yangu inakaa exactly like this. Thank you. Geoffrey, endelea.
Alafu mi wacha niwakumbushe, mnakumbuka ile Nyakwali vile alinikula pesa ya foundation, ati akaenda kununua lori akaanza kusafirisha mizigo Mombasa. Siprataka na hao wafanyikazi walifunjika miguu, akaanza kusafiri kwenda Mombasa kwenda ati nisaidieni wagonjwa wako Mombasa wako wamefunjika miguu. Mnakumbuka juu ya pesa yangu walikufa miguu. Nani tumute huko, maneno yako hatuwezi. Na hakuna mtu alikutuma Tanzania uende huko ukwe msoto. Mute hii takataka.
Ai.
I am a takataka.
Hatukumtuma we mute hii takataka saitu.
I am a takataka.
Mute hii takataka kolo.
Mimi ni takataka. Mimi ni takataka.
Yeah. Sasa sio wakati wa kudili na watu wameenda vacation na hawana pesa, wanakaa village ni kama wana do.
Geoffrey, unaomba michango kila live. Mimi ulisikia wapi nachangisha? God forbid.
Mtatutoa kwa mada tafadhali, mtatutoa kwa mada.
Watu mama. Korosi.
Mashida za malaya hatutaki kusikia hapa. Turudi kwa mada tafadhali. Thank you.
Thank you. Bora mimi ni sio ombaomba. Shida ya ombaomba sitaki kusikia ombaomba mbwa hizi.
Wewe kumanina zako, tuko kwa mada ingine.
Twende nalo, si nyinyi ni ombaomba mbwa hizi.
Shika mic, shika mic ukanyage guok.
Mbwa hizi omba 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 ombwa mbwa hizi mbwa wa Kijerumani huwezi kukompea na mbwa wa Kiswidi, mbwa wa Kijerumani na mbwa wa Kiswidi, they are very different, damn clat, I'm saying.
Shika mic ukanyage guok.
Koro, hebu niweke moderator ni block.
Miaka 30 Europe na hauna hata kibanda ya nyau kwa boma ya mama yako, hata kwa kerende ya kwenu nyambaklat. Mmenichoka.
Ya kuiba limelight. Toka hapa mkunduo.
Yeah, so Wacha nifoka.
Hujui mimi ni moderator hapa. Guok.
At least umenitolea hiyo shetani.
Amekunywa pombe, amekuja kuchukua limelight hapa.
Pombe zile za machifu.
It's not about you, motherfucker.
Yeah. So, Kolo, wacha nikuambie.
Go and fuck yourself, idiot.
Nyakwar nimemwambia kabisa aende vile, unaona vile alikuwa anaenda kuchukua mifupa akatombwa na ule mtu anamuuzia mifupa na matumbo, akuja kuuzia watu, akashika mimba akaenda akatolea top mara, akanitisa Geoffrey, nitumie 10,000 nitoe mimba, mimi ni mtu mzee. Nyakwar na kuombea tena hiyo club caps ikupembeleze ikupeleke mbio. Nyakwar, I'm not your type. We mama mzee, na kuandika kazi hata ujihurumii na kuandika na kutembeza usiku na mchana, ukaanguka kwa foundation yangu karibu utoke kinembe ufunjike miguu. Ati Geoffrey will help you. Unanihelp nini? Nimewaambia kitu niliongea, sirudi nyuma ati kuomba msamaha. Nyakwar, mimi ndio nilikuambia ako katoto kako nitakachinja mguu. Record that thing, sio Koro. Mimi ndio nikaambia nitakang'oa hiyo meno mbili na nikaingiza hiyo meno kwa mkundu. Koro umevaa suruali ya red ndani. Ah, wa. Jamani, umenipea appetite. So niliwaambia ako katoto Kanyakwar na ka Jennifer, nataka waingizwe mkono kwa mkundu warepiwe. Koro umevaa suruali ya red ya purple
Suruali gani?
ya ndani, situmiana suruali ya ndani ya purple.
Ah, hiyo ni kawaida. Endelea. Huh?
At least umenipea appetite. Wacha sasa niendelee. Kwa nini unanitianga nyege mpaka nashinda sasa natulia. So sijawahi elewa kwa nini miaka enda rudi. So guys, wacha niwaambie Nyakwar alikuwa anataka kurepu Koro. Koro what was
Ah, aki jamani.
ama nyie hamuoni hadi onyesha mjui vya
Eh, lakini TikTok ni mimi niko na peke yangu.
asipo huyo mama asiporepiwa hata sikia amani. Uoni vile jana alikuwa analia, ile ilikuwa machozi nyako, ile ilikuwa ni vile anataka hiyo mboro. Akaenda kwa polisi yenye iko na giza, hata hatuoni polisi. Huyo mama si amekuanga mchawi?
Hey,
Watu wasitupime hapa akili. Alafu jana kulikauka Omondi, hakuna hata Lion. Steve Nice ndiye alimuokoa na Manegani kwa kulia 12 hours. Alitumiwa Manegani walai, na hiyo sifichi. Alipewa Manegani akaambiwa enda police station mama, sio TikTok kila saa. Kwani mtu akikosewa na mtu ni TikTok? Kila kitu kifanyika ni TikTok, haiti enda police station. Nataka Jennifer washikane na Nyakwar, wajitoe kabisa kutoka Mirema na Nyakwar kutoka Kayole, watuendee police station inaitwa Kasarani na DCI, wanirekod waseme mimi ndio nitachukua hivyo vitoto vyao juu kwa juu, nivipeleke vitombane. Wanyakwari arebu huyu mwingine wa Jennifer.
Ah.
Kwani hawataka kuingililia mwenye amesema, wanakuingililia. Rekodi kitu mwambie, nataka huyo mtoto wa
Kwanza jana Joffrey alikuwa anaambiwa hata Joffrey alikutusi, hebu mtukane.
yeah. Hata
Anasema hapana, niko hapa kwa Nyako. Si anajuanga Nyako ndio mboka, Nyako ndio ataleta lion.
yeah.
Lion Colors amemwaga mawe, anataka kutrend na jina yangu, anunue mabati nya
Hakutumia anunue foundation mawe
hizo mawe atakula na hiyo mdomo yake inakaa kama jateri, mtoto wa mganga.
ause club, si tulimwambia ause club.
Nyo hata restocking pombe itakuwa shida, itakuwa ngori kurestock pombe.
Hizo container watazifunga. Thank you.
Na hizo wanazifunga back na wazi.
Niko na wivu Promax.
Mi kwanza niko na wivu.
Niko na wivu.
Yeah. Wasisema ati uko na wivu, wanitache waone. Angalia nini yenye inaenda hiyo ya mastambu ya pombe vile inawafuata polepole, inawachunguza tu. Mtaniambia wanauza pombe fake
Nimerevusha mwenye pesa, nimerevusha mwenye doo, kitaeleweka. Kila mtu aende kazini, motherfuckers.
hapo sasa.
Geoffrey, ati umesema nini?
Nataka vitoto viwili vitombane matako kwanza.
Gani? Hakuna vita mbaya kama vita ya Geoffrey Comedian. Hey, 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 hey.
Mi nilikwambia nitawapeleka.
Hey,
Mi unafikiria mi nitaruhusu? Mimi ndio Hai.
hey.
Koro ni ile tu
Hakuna vita mbaya kama vita ya
Na kwa nini
ukiona
Geoffrey Comedian.
hawajibu Geoffrey? Wananijibu mimi.
wanajua mi ni mofaya
Wanatafuta watu kama Kinomondi FM, watu wanafikiria watastuka.
because wanajua wewe uko hapo Kenya Omondi, wataanza kutumiwa pesa wakukamate. Mi nawatesa mpaka alafu Omondi, wacha nikuambie Nyako, unakumbuka?
We, wacha ni kwa Geoffrey Comedian, mtu yenye atataka kunikamata akuje. Sawa, jina ni Collins Omondi.
Alafu Omondi, cheki cheki, mimi kitu nafanyanga, watu wananijua. Uliza Mwakio. Mwakio tulikuwa tunamkamata Mombasa, tunampeleka Kiambu police station, kutoka Mombasa mpaka Kiambu. Jennifer nikimkamata na nyakua nawapeleka Runda, wanatoka kutoka, yani unawatoa Nairobi mpaka Ukunda huko Diani Beach, wanaenda wanaogelea, wanarudi police station.
Boso.
Hakuna mtu anawaletea chakula, wanatoa machozi. Huyo ndio Geoffrey mwenye najiamini, ama nawapeleka na manga mpaka wa Tanzania. Watanzania wanakuja wanawatomba na hiyo kuma zao zenye zimejibleach. Waganga walienda kwa uganga, nyie hamuoni wakienda kwa uganga? Nyie mnaona kabisa tukituwatusi. Hamuoni walienda kutafuta dawa Mombasa? Sahii wanaangalia watu kama wachawi.
Itaisha ni nini haishangi? Itaisha. Itaisha na mambo iende mbaya.
Hiyo ni mboro wololo.
Itaisha na mambo iende mbaya. Nini haishangi?
Wewe unaona
Uganga
Huyo anatuonyesha mboro kwa kamera.
Saira amevaa Saira amevaa short, mimi nimemuona Saira ako mimi nimeona Saira ako na suruali ya blue.
hata waganga huwa wanafika.
Mimi karibu nisikie ni kama na
Wewe kuna shoti kupotea. Wacheni nivae nguo baadaye.
hebu faa faa.
Wewe nani ana mbona?
Sahii mmekuja kuchungulia hapa, mbora sio yenu. Taka taka, munakuja kuchungulia mbora yenye hamjui ku maintain.
We
Nyakwari, unataka kurepu mtoto mdogo koro because mbora alionyeshana ilikuwa imesimama juu kwa juu. Nyakwari, we kirepist, repu hiyo mtoto wako. Niliwaambia sitawapea amani. Jennifer, nataka kuona vile nilidanganya mtu arepu murepiane na mtoto wako mtutumie video.
Kolo, hebu fanya vile umefanya tena.
Nyako, wacha nikuambie.
Kwani nimefanya nini?
Nyako, wacha nikuambie kitu ilifanyikanga. Unaona huyu Jennifer siku yenye alikuanga anajulikana hapa hiyo time akianza TikTok, kuna chali alikuwa ananiongea.
Eh. Huyu alikuja kuniibia nyota Ole Sereni, wacha nikwambie. Alivaa nguo ya red hiyo siku, akakuja kunikumbatia na akapiga magoti chini na akaniambia, "Madam Preso, I love you so much," na akanikumbatia tena na akachukua nyota. Hapo ndiye alitoa nyota. Endelea,
Sasa wacha nikuambie nyota yake.
endelea.
Sasa tukamwambia na chali mwingine, huyu chali mwenye ako Canada, huyu Dani anachita Danivist. Danivist akasema because yeye anatakanga kuona ile video mama anatomwa na mama anatombana na mtoto mdogo.
Huyu mama ni mchawi.
Jennifer akachukua mtoto
Muulizeni kama alivaa nguo ya red wakati alikuja Ole Sereni.
Jennifer akachukua mtoto wake mdogo akamwekelea kwa kuma yake na kamboro kaingi, ndio ule rekod ause ampe pesa.
Muulizeni kama nadanganya. Muulizeni. I remember that day vividly. Muulizeni. Huyu mama ni mchawi.
Mtoto wake anatomba Jennifer. Wanarekodi, wanatumia watu wako US, wanauza videos.
Muulizeni kama nadanganya, kama alivaa nguo ya red wakati alikuja Ole Sereni, muulizeni.
Mtoto wa Jennifer saa hii ako cancer stage 2. Amebakisha stage 4.
Why should I lie? Tangu lini nikawadanganya kwa hii hapa?
Huoni mtoto wa Nyakwar ako na bipolar, hata kunyolewa ni kama mchawi, anaogopa mpaka masini. Ile ni cancer stage number 3. Nilikwambia hapa mtanichezea. Huoni Nyakwar sasa hivi watu wanagonjeka kwao, brother yake juzi karibu akufe, mama yake amenona miguu. Yaani nilikwambia hii TikTok mtakufa. Huoni Nyakwar sasa juzi juzi watu wakafunjika miguu, hakuna mashida. Ule mtoto wake msichana anashindwa, mama yake amekuwa mchawi. Mtoto wake mdogo ndio amekuwa na meno hivi, ati anaongea Kiingereza. Anaongea Kiingereza gani? Ile ni kurogwa, ile sio Kiingereza. Mtoto kwa shule analepu watoto wengine matako, amekosa kwa LGBTQ. Nilikwambia mimi hakuna kitu mtanipeleka. Kora hakuna pale amewatusi, ni mimi. Ni mimi.
Nyako. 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 Geoffrey.
Yes, mi niambie, nimeitikia.
Haki imetosha.
Si walinianza Recho.
No, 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 imetosha haki. Wamesikia haki.
Wakienda kunirekodi waonyeshane watu kwa TikTok.
Rachel, nikuulize. Geoffrey kidogo, Geoffrey kidogo. Rachel, mambo.
Poa sana.
Wewe unashindanga kwa live yangu. Umesikia nikitaja Nyakwar Janeko?
Hapana.
Na mbona huwa ananitaja? Mbona huwa ananitukana 24/7?
Sijui mnang'ang'ania nini lakini mi hii yenyu imenishangaza.
No, niambie tu mbona anashindanga amenitukana? Niambie tu what could be the problem? Because
Hata sisi hatujui, lakini hiyo imetosha.
then nikirespond ka stop iko pia ni the police station to do what? Huh? Olundu mean.
Haki imetosha. Jana na leo imetosha. Geoffrey imetosha.
Ah, jana yote usiku mzima jalala amenitusi. Alafu after kunitusi chokora anaamuka peko karibu the police station. Kwa akishanitusi. Unashindwa what is wrong with that one? Unajua TikTok pia watu wanakuanga aje? After amenitusi.
Na Kolo, wewe ulituma watu waende wanini watoto wake.
Bure. Jana nimeshinda Narok County the whole yesterday. Nimetuma nga. Nimetuma nga.
Alisema ulitumana ndio nilikuwa nataka.
Uju, kwani ni mara ya kwanza? Wewe hujui Nyakwar Janeko? Ile time ingine alipeleka kelele police station. Hey, kuna nataka kuniua. Akiona Pretty Woman amepata guest ama gifter. Ah, kuna nataka kuniua. Hey, atumi lion. Kuna nataka kuniua. Ai, kuna kwa siku yangu. Au kwa siku yangu guys. Amenifikia hapa. Amenifikia hapa. Amenifikia hapa. Eh. Unaangalia tu mama mzee venye anajifanya, unasema hii ni umaskini gani? Hii ni umaskini gani? Hii ni umaskini gani?
Imetosha Kikolo.
Last time si alijifanya, ukumbuke last time Nyakwar Janeko ile siku, unakumbuka Rachel Tuma nikienda kwa ile wine yake nikiwa na video. Alikuja kusema TikTok. Eti nakulanga alikuwa na hoteli alikuwa aliuza. Eti nakulanga kwa hoteli yake na silipi. Mnakumbuka comment section? Rachel, unakumbuka hiyo enzi last year?
Yeah, nakumbuka, nakumbuka.
Eti nakulanga kwa hoteli yake na silipi. Alisema TikTok. Mimi nikatoka na TikTokers kwa mikono hivi nikiwa live, nikaenda kwa hiyo hoteli nikauliza, we Musavaji, we ndio uliniserve. Kuna siku nimewahi kosa kulipa chakula? Hapana. Nikauliza Nyakwar, Karambona unaniharibia jina TikTok. Ah, askari, askari, ananiambia biashara, ananiambia biashara. Amefukuza customer wote. Amevamia, amevamia. Ngia dayo necho ni magita. Nini nakunaje?
Hivyo ndio wanakuanga wakitafuta gift. I know them.
Nikasidwa mpaka hata askari alimwangalia. Magita wakajana magita.
Saa hiyo ona vile wanatafuta solution.
Unaona? Aya, wale wanasema watoto no. I have a video here Nyakwar Janeko abusing Liz na mtoto wangu.
Exactly.
Kama utaki watoto wako watajwe, usitaje watoto wa watu. Full stop. Kama utaki watoto wako watajwe, niko na video Nyakwar akitusi Liz na Hawi. Kama utaki watoto wako watajwe, usitaje watoto wa watu.
Niliwaambia hata Huyo JB ukiparangotoa hapa namwombea watoto wake watombwe hii chama na watu.
Sawa? Tulia Jofi kidogo, tulia, tulia. Kama utaki watoto wako watajwe, usitaje watoto wa watu. Najua baadhi yenu mmetengeneza pesa na watoto, watoto wanakaa zuzu. Kama utaki watoto wako watajwe kwa kamera, usitaje watoto wa watu. Kama utaki mama yako atajwe kwa kamera, usitaje mama ya mtu. Kama utaki wazazi wako watajwe, usitaje wazazi wa watu. Dawa ya moto ni moto. Umenisikia vizuri? Hii TikTok baadhi yenu mnajifanya hapa tio nyinyi ndio mnajua kutusiana.
Lucky.
Mkituswa kidogo, askari. Ukisha kunywa kaunti ya 200 unakimbia police station kuniambia nini? Kama utaki mtoto wako atajwe, usitaje watoto wa watu. Nyakwar ndio wa kwanza kutusi watoto wa Cindy. Alisema mtoto wa Cindy analala chini kama nyoka. Mtoto wa Cindy ni big baby. Si alisema hapa TikTok? All of a sudden watoto wake ni special olund mean. Ha? So all of a sudden watoto wake ni special. Wengine ni chokora. Ha?
Collo, si mnaweza patana muongee hii kitu juu hii matusi
Tunaongea nini na mama mkubwa ananionea wivu? Size rika ya mama yangu. What are we going to discuss? What are we going to discuss? Jana usiku mzima Nyakwar amenitusi amejanitusi kuanzia 8:45 PM mpaka 4 AM. Alafu pombe zake zamuonyesha, wacha sasa niende ni report. Nishamtusi ya kutosha, wacha niende report. Askari, ya huyu mtu nimemtusi the whole night, like sio nimekuja kuchukua OB. So nipe tu OB alafu tutajua baadaye. Upa ni wafuo. Ha? Upa ni wafuo. Unafikiria wajinga wako Kenya? Waliisha. Ushatusi mtu the whole night. Sasa unabeba matako box, unaamka nayo. Wacha sasa niende report. Lakini nimemtusi, nimemchamba kweli kweli.
Hebu guys wekeni love love hapo chini because we are fighting things.
Nimemchamba kweli kweli. Sasa wacha niende ni report. Askari, ya nishatusi yeye, sasa ni report. Nipe OB hapo. Guys, we are not going to condone anything like that. Kama utaki watoto wako watukanwe, wacha kutusi watoto wa watu. Cindy Nyakwar Janeko alitusi mtoto wa Cindy hapa kidogo, mtoto akuwe mwenda wazimu. Alitusi mtoto mpaka machatonga. Sasa all of a sudden, alafu anakuja na cloud. Ati Collo anataka kuniulia watoto. Collo anataka watoto wangu. Askari, please human, anataka watoto wangu. Hata ulie utoe ndoyo kwa mdomo. Hatutumi lion na hatuchangi. Hatuchangi. Kama utaki watoto wako watukanwe, usitukane watoto wa watu. The same applies to parents. If you don't want your parents to be mentioned, don't mention other people's parents. Hapa TikTok hakuna mama ya mtu, wamama wako kwa kijiji. Wamama wako ushago, wanalea wajukuu. If you feel you are too old for this app, you quit. If you feel you are too old for TikTok, toka TikTok. Sawa? Rika zako ziko na boma ushago. If you feel you are too old to be here, quit. Toka TikTok. Hawezi shinda unapigana vijana wadogo vita kila siku kila siku, rika ya watoto wako. Hata ukiulizwa sasa table issue ni nini, hakuna, ni machozi. Hata ucheze sympathy gani, if you think you are too old for TikTok, rudi Facebook ama utoke TikTok. Your age mates are married, have families, wako na maboma.
Collo, unatry kusema hujui ni nini mnapigania.
Tumuulize, mimi sijui, si ni Boscan aliuliza the same thing. Niliambia Boscan nini?
Bora yote Rachel.
Niliblock Nyakwar Janeko wakati alituma kuma ya Liz kwa sister yangu kwa familia yangu. Sasa kuanzia usiku anakuwa mimi ni enemy. Juu I don't know what I did to her. Mimi sielewangi. Sijui. Sinye wewe Rachel umesikia nikimadress Nyakwar Janeko. Si kila siku alalangi.
Kore tulie. Kore hebu niambie
Sio mara ya kwanza Nyakwar akiisha kwa hizi street za TikTok.
ambia nini?
Akiona watu hawamuongelelei, anafanyanga nini? Collins Omondi. Collins Omondi is always the target.
Hapa tulisema watu Kore wewe.
Akiisha kwa hizi streets, Collins Omondi. Omondi anataka kuniua. Omondi anataka kuninyonga. Omondi anataka kunidinyia bwana yangu. Omondi anataka kunirape. Omondi anataka kufanya watoto wangu. Omondi ametumia goons. Omondi ametumia wezi. Omondi ametumia askari. Akiisha TikTok, Omondi ndo anatajanga.
Oh, Watu hamuoni yaani Koro Kenya anasema.
Sawa. Nyakwar Janeko, enda ureport The Hague.
Geoffrey hausikiki, unasema?
Enda ICC, enda Interpol, enda FBI.
Nasema hamuoni Koro anasema the truth but mnaona ni jokes.
Ni hautaniuzia
Koro hakuna pale amewatusi.
Mimi si watu singi sana kwanga hivyo. Akiisha sinamjua. Akiisha TikTok anakuanga hivyo.
Wakishaisha hivyo wanaanzanga.
Akiisha tu hivi ni Kolo anataja.
But wacha nikwambie kwa nini usirespect huyu Koro hata kama kabisa mimi nimemtusi. Koro nimegundua roho yako nayo. Koro kwanza nitumie namba kwanza kwa WhatsApp uende uchukue glass of wine, today is a weekend. Sio kwa Nyakwar, uende kwa wale watu expensive. Pale wanauza wines expensive. Sio kwa watu wanauza machangama takataka.
Haya, namba yangu uko nayo, tuma saa hii kama watu wanaona. Haya, tuma saa hii, saa hii tu. Ya, hiyo ndio uzuri ya rafiki kama Geoffrey. Copy paste hiyo namba hapo M-Pesa, jina ni Collins Omondi. Ya. Ya. Atume ya sote. Rachel, ukikuja kusuluhisha maneno hapa, anza na Nyakwar. Ambuliza Nyakwar, ni nini unashinda umetusi kijana mdogo? Wajaluo kwa hii TikTok, Nyakwar na Mali Safi wanatakanga mtu unaona venye maisha King Master iko, maisha yenye haina mbele wala nyuma hivyo. Hiyo ndio furaha yao. Ukipata pesa unaharibu kwa trips, ukipata pesa uko Flamingo, ukipata pesa uko Pride Inn, ukipata pesa uko kwa nyama choma, ukipata pesa uko kwa wapi. Hizo ndio furaha yao. Lakini ukimake step ukiwa unaendelea na maisha, hiyo inawauma. Wacha nifungue simu. Ukiwa una make step in life, inawauma, inawauma. Guys, mamangu amekufa.
Sawa, nitaongea na yeye.
Mamangu amekufa, babangu amekufa, ni mimi ni yatima, sina chakula, nimefungiwa nyumba, mtoto wangu amefukuzwa shule. Hizo ndio vitu inawataka. Wanataka vitu kama hizo.
Acha nikwambie Kolo, Kolo usikuwe na unaona guys, wacha niwaambie, Nyakwar anatusia wazazi wa watu.
Wanahudumia.
Huyo mamake ndio kimenona kinaenda kukufa, kimenona kama kiko kimaiti kinono. Nyakwar nikwambie kuleta hapa, angalia huyu mama yako mwenye amenona mpaka mikono ni kama ule bibi mkubwa anamroga, anamroga ule bibi mkubwa anaroga kama mama kako ni kama kameingizwa kuchupa kwa matako.
Oh. Oui. Yaani. Niambie. Nimetulia tu hapa. Niko naye huku. Nitakuja naye huku.
Oh, sawa.
Haya.
Haya.
Ah, slippers kwamba anakuja nazo. Haya.
Kwa nini hata mkiniambia hapo stop, stop my bus. Hapa sio Kitengela ama pale napelekwa police station. Mimi cha kuna nini?
Geoffrey, umetumia pesa ama please call me?
Please call me. Ndio unionyeshe namba.
Ai. Ai. Ai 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 ai. Ah? Na venye King Master anang'ang'ana kukuita babe. Kara hiyo hiyo babe anakuita juu ya? Ai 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 ai. Umetuma pesa ma please call me?
Nilikusaidia yako, acha kujika, acha kuni.
Ah, Geoffrey kwa serious Geoffrey. Ni nini sasa hizi unafanya?
Sio.
Yaani unafanya niende nitafute simu yangu nilete hapa.
Nimetumia nani atakutumia.
Umetumia nani?
Eh,
Umetumia kwani hauna namba yangu?
Nimetafutika kukosa sana.
Shuka hapa uludume, unatafuta namba yangu aje? Shuka hapa. Enda uze mkundu. Hizi chokora za wapi hizi? Ha? Na vile nimesota unaniprank na pesa. Guok. Wacha nikutumie namba ya WhatsApp na utume by force. Oh my good friend, thank you so much. Thank you so much. Kwa rafiki yangu ameniwekea lunch. Asante sana. Asante sana. Wacha sasa ni Geoffrey, rudi hapa. Kolo Geoffrey atoe pesa wapi? Na sasa mbona niambia tume guys, hakuna kitu mbaya kama kupromisiwa ndio ukawa umesota. Sawa? Hakuna kitu mbaya kama kupromisia mtu pesa kama amesota. Ha? Cheap. Pandisha Geoffrey. Yeah. Uza gari. Wewe na wewe. Hiyo poverty mentality usilete hapa. I have very rich friends. I have, naweza sema hapa nitumiwe 5,000. Namba iko kwa bio guys, na nitumiwe 20,000 saa hii. Geoffrey. Na venye kwanza hivi kumbe hauna do na unaitwa bibi na mwanaume zako. Hauna do?
Wewe. Hapo nikwambie Ngoro, mimi nikitaka kutumia do nitakutumia do.
Jasmine, namba yangu iko kwa bio. Guys, jina ni Collins Omondi.
Ni vile uko na kierere. Kierere yako. Wakati wa vita, baada tupigana vita
Maybe 10,000. 10,000 is okay. Nani, Geoffrey? Ah, wait, stop. How can you stop? Cosma? Hebu acha mchezo. Umpe maji ya kunywe. Eh? Una anatumia one bob. Ha? Una anatumia shilingi moja asubuhi. Hizi madharau gani? Asubuhi sasa unatumia shilingi moja. Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe vile nilikuwa nafanyia watu kitambo. Guo. Haya. So guys, Geoffrey unasema aje? Usijismile smile hapa hivi. Eh? Ukijifanya hapa tio nini ama nini?
Mimi ndio naingililia.
Usijifanye hapa tio mzuri, ai. Lakini wewe wewe nani wewe Cosmo atawapiga makofi saa hii.
Wewe huoni vile Huoni vile watu wamenibuli? Ama huoni vile watu wameniingililia?
Ah, umejua Geoffrey, watu wanakuingilia kwa sababu ya kusema ukweli, ni kama mimi tu. Alafu namba 2, watu walikuwa nadhani utakufa ukiwa chokora America, nini Germany. Watu wanaonaga at least we pia in as much as we ni chokora, lakini we ni chokora kuna kaakili. Unaona? Ni kama sasa useme mtu kama Mkamba. Unaona Mkamba ni yule tuanzia kuna akili at least amejenga. Alafu kuna wale wa kwenda Pride Inn, kwenda Kiekure, kwenda ya celebrity, I'm a celebrity, I'm a celebrity, I have bodyguards na hata bado analala kwa BNB ushago. Unaona? So umejua aje nikuambie? Hapa saa hii ni akili. Iwinja? Huh? So hata kama unakwanga chokora ya jamani, lakini you are trying, Geoffrey, I'm happy for you. Building a house is not a joke. Okay, that is why I will clap for Cindy mpaka Nyakwar akwe red. Akwe red uso. I will live to clap for Cindy until Nyakwar Janeko akwe red uso. Because Cindy's house, Ushago, her mother's house, it is an epitome of success. Okay? Yeah, so hata kama umekwama huku jamani, but at least wewe pia umejaribu. Sawa sawa. Yeah.
Alafu wajigundue tu ni mimi ndio nafungua baa ya ushago ile ya wani watu wanaenda na magari kubwa kubwa. Wanaenda
Wewe sema tu hapa Wakisii watakoroga ushangae. Sema tu hapa.
Alafu wajue 2027 mimi ndio Lang'ata nasimama kiti niangushwe na watu wengine.
Utaongea kizungu gani kwa parliament?
Sio lazima kizungu. Bora nilikuja kuchukua certificate ya majuu, so naweza itikiwa.
Kama huja follow Mondi FM, follow Mondi FM. Utaongea kizungu gani kwa parliament, Geoffrey?
Omondi, what do you need in Kajiado County? What do you need in Lang'ata County?
Geoffrey, umesema hiyo ndio kizungu utatumia pale parliament.
Kuuliza watu what do you need in Lang'ata Road. Hivyo tu mimi msinilete.
Mimi hakuna, wacha nianze kutumia watu wenye wanaenda kutumia nini posta zangu leo. Nani nafanyanga vitu ni vile amjuangi. Mi kazi yangu inakuanga nyumba. Leo nafaa kuandikia watu Rechnung. Rechnung inaitwa aje? Guys, mtu uko Germany, Rechnung ni nini? Rechnung in English inafaa kuandikia watu wenye wamefanyiwa job this month. Watume pesa kwa bank. Naona nafaa kuandika mingi, but nyinyi mnafikirianga Geoffrey afanyangi job. Na hiyo naandikanga Sunday peke yake. Naangalia kabisa watu walifanyiwa Rechnung voice ya ndio naandikanga invoice. Nilimwambia jipendeni, msifikirie Geoffrey afanyangi kazi. Huyo ndio Geoffrey tatu.
Hiyo invoice inaandikwa na Kikisii ama?
Ah, naandikanga na Kijerumani because sijuangi Kizungu mimi.
Jerry, thank you so much.
Baby, baby, thank you. Leo ndio naandikanga invoices za watu wenye walifanya dates, dates iko hapa.
Jerry, thank you.
Huyo ni baby mama amewatumia gift. Huyo ni baby mama amewatumia gift. Let me sip a glass of wine a little bit.
Wewe huyu Geoffrey anakuanga handsome, angekuanga tu kijana straight. Alafu akuwe ako hapa Kenya. Acha nikwambie huyu angekuwa amewekwa Kileleshwa huko Kilimani West huko. Sikudanganya. Na bora kuna akili, angekuwa amewekwa Westlands huko Kilimani, sikudanganya. Huyu alafu akuwe kijana kama hii. Haki ya nani? Hii breed inatakikana sana. Angekuwa amewekwa sahi Kileleshwa Runda huko, unasikia tu Geoffrey ana own home. Ha? Mnaanza kumpiga vita for no reason tu. Shida sasa ni alienda akachagua country ya mafietu. Howie, if you dare scream again, you will scream the whole day.
Recho, huyu ni mwongo, nikikuta nitalala kwako kwa kiti. Mimi siwezi. Huyu asinidanganya halafu nikarudi Kenya nikapata ni mafi.
Kasarani police station direct.
Kwanza wewe mwenyewe uko na OP moja.
Bro, mi niko na more than 700 unattended to OBs. Wewe unaniambia OB moja. Wewe unanijua kweli. Hujui streets huku nje. Ama wewe unanisua na OB?
Alafu unaona kamera yangu iko kwa kitanda. Unaona niko na shughuli.
Kolo ulitusi Base TV, sikutusi Base TV, niliambia Base TV awache kusema kwa kamera kukuja kudanganya TikTok amenibaia gari. Base TV, don't justify your richness or poorness with my car. Anything about with my money, I have never even liked anybody to talk about. Sawa?
Geoffrey, unmute, unmute Geoffrey.
Tafadhali stay in your lane.
Recho, unanisikia?
Stay in your lane.
Nilikuwa na
Hii maneno ya kuja akina nyako walikula pesa yako ikaisha.
Ya nakusikia.
wewe ndio mnaongea na Baba T.
Eh? Wakakudharau. So all of a sudden you are trying to justify yourself with me.
Ati?
Mnaongea na Baba T.
Ehe.
Yeah.
You are ungrateful. Wewe kuna tunajua. Geoffrey, unmute. Wewe kuna tunajua.
Nani ana mute Geoffrey? Nani ana mute?
Geoffrey, unmute.
Recho, nitafutie, wacha na moderator ya juu business yeye amezoea kumute tu watu wanapewa 1000 ama 500 na unga. So Recho, nitafutie, ukiongeleza Baba T mwambie kuna vitu nafaa kuuza because yeye anadili nazo.
Yeah.
Sony IV4 net Sony
Sony?
Utauza kamera ya
makala
Wacha, hebu wacha niandike, nitamuuliza.
mzungu,
hizi kamera,
utauza kamera ya mzungu ukuwe deported.
sio kamera moja, ni kamera zangu
Utakuwa deported bure. Utoe wapi kamera wewe?
na njia ni zangu, uliza kampuni ya chama ni zangu,
Ehe.
zilikuwa za bwanangu.
Utakuwa deported for no reason.
Yali mwenye alinipea makaratasi ashakufa, so nafaa kuziuza. So Recho, we muulize kama atakuwa ananunua hizi kamera, ananunua moja 350,000,
Umefanya aje?
sio chini ya 400.
Zima kamera. Zima kamera ulale.
Unaona Sony i4, uliza Baba Tindi atakwambia hiyo ni kamera gani. Hao watu wengine wasiniambie. Alafu namutumia mpaka receipt mpaka contract ya one year. Hizo ndio kamera nimeanza kuuza. Akitaka hizi vitu zinaitwaje hizi vitu? Hizi vitu because mimi sijui kushuti na vitu.
Hii nitakuwa nauza kitu 10,000. So mkuwe mnanitafuta. Wewe mnatafuta kamera expensive. Period. Bora bwana ashaenda. Ndio maana na siku hizi nimekuwa na kiburi. Mi siku hizi sio lazima nikuje hapa TikTok nitafuta. Niliwaambia, nilicheza chini. Ati unaiba wapi? Naiba wapi na nawapea ni majina zangu. Recho, wacha nikuonyeshe dakika moja, wacha nikuletee. Ndio wajue kampuni ni yangu.
Sawa.
Wacha nionyeshe watu wajue ni kampuni yangu, wasifikirie ninauza vitu zenye nimeiba. Mi siibangi. I want to show them. Mimi sahii ni mtu nauza vitu original. Uniulizie kama sio 350. Oh God, kwani nilitupa? Mpaka hizi masimu hizi iPhone sijui kutumika. Hizi masimu. Ngoja nitafute polepole hizo contract za
Warrant ama contract?
Na kuanga pia mtu contract is one year because alikuwa ameshaziandika. Ilikuwa moja. Sio hii.
Lakini pressure TikTok ni mbaya. Mtu anakuja kwa kamera na box empty. Ati hii iPhone sijui kutumia. Hii iPhone sijui kutumia. Aki pressure TikTok. Box iko empty unakuja nayo kwa live ati hii iPhone siwezi tumia, sijui kutumia. Bwana wajinga walibaki ya Tecno Nyakwar na maybe King Master. Wajinga waliisha. Wajinga waliisha kitambo.
Bora mimi watu wananijua.
Wajinga waliisha kitambo. Ati hii iPhone sijui kutumia. Hivyo box empty.
Ai, umeitafuta kitu kikakushinda, sasa ile unataka kuonyesha watu. Wewe Rachel, nitakupigia mimi hata sioni nimepeleka hiyo contract zenye nafaa kukutolea.
Ai, TikTok ni. Ah, TikTok tunaye hapo. TikTok kuna shetani. Huyu anatuona matako yake hapa. Hata ya very sure hiyo kamera amebeba. Inaweza kuwa hata ni housing. Unajua siku hizi kuna housing ya kamera inakuja hivyo. Mwambie apige picha moja. Afungue apige picha moja sasa tukiona. Magonge. Ili tu TikTok. Mtu anaweza kuuzia uoga uende ununue kamera yako ukifikiria mwingine kuna kamera kumbe ni housing.
No, guys, nunueni kamera, wachana huyu chali. Mi najua niko na contracts mingi zenye naandikanga za job. So
Aya. Aya, fanya aje, piga picha moja tuonyeshe. Very fast.
Ngoja.
Unaona hizo karatasi zote hata hakuna yenye kuna jina ya Geoffrey. Hebu onyesha jina yako penye na pia kwa hiyo karatasi. Onge. Anange PR ma TikTok. Hizi ni TikTok PR za kawaida. Hebu onyesha karatasi moja, chukua hata hiyo. Show us your name in one of those papers. Show us your name.
Zangu watu wananijua.
Just show us your name in any of the papers. Any.
Ya nini ti makaratasi zangu ni zangu, hakuna kitu naweza kudanganya. Si ni jina zangu ama si ni Geoffrey sina kuanga ama hii ni Ujerumani.
Ni karatasi ya nini?
Hauwezi jua, sio lazima.
Hebu ingine.
Karatasi zangu ni mob, ni Geoffrey. Hizi ni Geoffrey.
Ingine.
Angalia, hakuna kitu kama sio Geoffrey na hizi ni zangu.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee mpaka tufike kwa passport. Tuendelee.
Mapili, hii sisi ndio hizo. Ai, ewe ongojea, ongojea niko
Endelea, endelea. Ati ni makesi. Wanasema ni makesi.
yeah, ni makesi napigananga
Ah, hauli TikTok yapo.
Unajua mimi yangu anapeleka kotini, si unajua sababu mimi
Na kwani leo unatumia nini? Tecno Pop 1 yao.
ya kulipa ya court papers ya si kwa kotini because najua kupeleka watu kotini. Mimi nakwanga kotini ni nawaambia, niliwaambia niko na madeni ya mpaka ya diaka ama mko usikiliza. Kuna kitu nawaficha. Niliwaambia hapa hakuna kuficha. Niliwaambia mtu wa kotini wa kasi
Magi to ge, Magi yani mtu akona jama na tekno kwa mkono. Hizi hatukusikia hata.
Ni bila simu iko chini na wewe umbwa hii ni simu ninaweka chini, nikiekelea chini ndio inakuwa sielewi sasa nitafanya nini but it's okay.
Wewe choku kwa wapi? Share live na choku. Me I don't want peace here.
Ah, ah, mi uzuri wangu bora mi niliwahi kusaidia nikiwa na maisha. It's okay. Wacha ni hii ni Australia. Kwa nini hiyo kitu natafuta sikioni? Ndio hii. Angalia hapa Koro. Recho, utafute kitu nimekuambia sawa.
Yes.
Hizi ni matitle deeds za mashamba zangu za huko. Za huko kwenye mnakaa sijui. Si unaona? Hizi ni matitle deeds zangu hizi. So tukuje kwa nini?
Gani hizo? Gani hizo? Gani hizo?
Sitaki kuonyeshana namba yangu na wewe. Ai.
Awachana namba gani? Umesema hizi gani hizo?
Recho, angalia makamera zangu zenye nauza. Wachana hao watu, si ni jina yangu, siuzi kitu yenye nimeiba. Ni Chofi, ni address yangu. Angalia kamera zenye tunauza, unaona kamera tunauza ndo hizi. Angalia bei yake in euros. So in Kenya shillings ni pesa ngapi? Ni more than
2200
and something and 96. So watu wa Kenya mkinunua hii kamera mnanunua na kupea contract na kusainia kila kitu. Mimi sio mtu wa kufeki maisha Koro, trust me. Uliza watu wananijua Germany. I save things. Kama ningekuwa na fake maisha singekuwa nakaa hivi na kunywa na usiku na mchana nalala. Never in my dead body. Uliza nikiwaambia kamera na wauzia 350 mnafikiria ni jokes. Yeah. Sinunuangi vitu sijui nakuandikia kabisa. Hata kama ni kulipa polepole, unalipa bora tumeelewana. Sio kwa nini mnakuanga kabisa mnanifikiri. Hizi ni vitabu zangu naandikanga watu wameenda job, watu wenye wameenda job. Angalia vile nadili na finance. Uliza mtu anadili na hii kampuni. Finance mtima maneno ya makotini. Huyu ni mtu anaingiza pesa zenye serikali inastuka.
Watu wanataka kuona iPhone. Ni box empty iPhone gani? Wewe ongea hapo, si hata tukusikia wanu wauli. Eh, na umedinywa mkundu matako ikaisha. Wa. Yaani umedinywa mkundu matako ikaisha.
Sasa Koro nataka kuona matako, lakini kwa nini unapenda kwa nini unapenda kunisumbua? Mimi wachana na mimi.
Ni TikTok mtu wa kufani. Mtu ako na bundles ya kukaa live yangu 1 hour akiomba 45 bob. Ati mtu anipee 45 bob. Mtu anisaidie na mbao. Na amekaa kwa live more than 3 hours kutumia bundles. Mtu anisaidie na mbao. Mtu anisaidie na mbao. Mimi sina.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.